Baada ya wazazi wao kufa maji, watoto watatu wamvaa mwenyekiti. Kutokana na mvua kubwa zilizonyesha na zinazoendelea kunyesha na kuleta madhara ya kibinadamu katika maeneo mbalimbali nchini, msaada wa kibinadamu unahitajika kwa watoto watatu wa familia moja. Watoto hao waliachwa yatima na wazazi wao ambao walipoteza maisha kwa kufa maji katika kijiji cha Magungu wilayani Kiteto mkoani Manyara. Wazazi hao waliopoteza maisha ni Musa Kusaba mwenye umri wa miaka 33 na Veronica Mpilimi mwenye umri wa miaka 31 ambao walikwenda shambani asubuhi na kuwaacha watoto wao nyumbani, kisha ilipofika jioni walianza kurejea nyumbani huku mvua kubwa ikinyesha. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, hali hiyo iliwafanya wasubirie maji yapungue katika moja ya maeneo ambapo walipaswa kuvuka bila mafanikio, ndipo wakafanya uamuzi wa kuvuka uliogharimu uhai kwa kusombwa na maji. Ilielezwa kuwa ilipofika saa 4 usiku baada ya kusubiria maji yapungue bila mafanikio, wazazi hao kwa pamoja walishauriana kutoa taarifa kwa mama yao kwa kupiga simu ili aende kuwachukua wajukuu zake nyumbani kwao, kwani hali ilizidi kuwa tete ya namna ya kuvuka maji hayo. Katika eneo hilo walikuwepo pia baadhi ya watu wakishauriana namna ya kupita, ambapo mwisho wazazi hao walijitosa kwenye maji hayo ili kuvuka, tena wakiwa wameshikana mikono huku wakiwa wamebeba mizigo yao. Lakini iliendelea kuelezwa kuwa walipofika katikati ya maji walishindwa nguvu na kuchukuliwa na maji hayo yaliyokuwa katika mwendo kasi. Mashuhuda wa tukio hilo walisema baada ya kuwaona wakisombwa na maji, walifanya jitihada za kuwaokoa bila mafanikio. Baada ya kushindwa kuwaokoa, walitoa taarifa ambapo wananchi walifika kuwatafuta bila mafanikio. Mashuhuda hao wanasema baada ya kushindwa walikata shauri kurejea nyumbani kuomba msaada na nguvu zaidi, ambapo walianza shughuli ya kuwatafuta na kuwakuta pamoja wakiwa wamepoteza maisha. Lakini kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP George Kasabago amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari mvua zinaponyesha. Wazazi hao waliacha watoto watatu, mmoja akiwa na umri wa miaka 7, wa pili akiwa na miaka 5 na watatu miaka 3 ambao wanaishi na bibi yao. Baada ya kuwapoteza wazazi wao, watoto hao walikwenda kwa mwenyekiti wa kijiji na kumwambia wanahitaji msaada kwani wanakufa njaa. Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti amesema watoto hao walioachwa na wazazi wao ambao awali walikuwa wanapata mahitaji yao mbalimbali na sasa hawayapati kutokana na mlezi wao ambaye ni bibi yao kutokuwa na uwezo. Mwenyekiti ametaja mahitaji ya watoto hao kuwa ni mavazi na mahitaji mengine ya kibinadamu kama vile chakula, kufuatia bibi yao huyo ambaye ni kikongwe kutokuwa na uwezo. Akizungumza kwa uchungu, bibi huyo anasema anamshukuru Mungu kwa hatua iliyofikiwa, kwani yaliyotokea hana uwezo nayo, huku akidai kuwa hana uwezo wa kuwasaidia watoto hao kwa mahitaji yao mbalimbali na kuomba wasamaria wema waweze kuisaidia familia hiyo. Naitwa Anna Mbawala. Kwa matukio mengine mbalimbali usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.